Karibu tena kwenye Success Path Network. Mimi ni Nurdin Mohammed na hii ni Falsafa ya Biashara. Leo nataka tujaribu kuzungumzia baadhi ya makosa ambayo watu wanayafanya kupitia fedha zao, ambayo hayo makosa yanawasababishia wao kutoweza kufikia financial freedom au kutoweza kufikia uhuru wa kifedha au kutoweza kufikia goals zao ambazo wameziwekea katika biashara mbalimbali. Unajua hata ukitaka kufanya biashara kubwa, manake lazima uanze na mtaji. Na huo mtaji unaweza kuwa una keep kidogo kidogo au taratibu taratibu. Lakini asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakipoteza sana hizo fedha. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanapata fedha nyingi sana, lakini mwisho wa siku basi wanakuwa wanashindwa kuweza kuitumia ile fedha vizuri, ikaweza kuwaletea matija nzuri au ikaweza kuwaletea majibu mazuri au ikaweza kuwafikisha katika level ambayo iko nzuri sana. Sasa leo nitakufundisha baadhi ya makosa au baadhi ya mambo ambayo usiyafanye ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kutumia pesa yako, ili pesa yako iweze kutengeneza pesa. Unajua money make money. Sawa? Pesa inatengeneza pesa. Na tunatakiwa tuweze kufikia katika mazingira ya kwamba tuna uwezo wa kufanya pesa yetu ikaweza kutengeneza pesa nyingine. Kwa leo kuna vitu ambavyo nimeviandika ambavyo hivi vitu ni vibaya sana, au unaweza kusema ni vitu ambavyo vya kuacha kuvifanya ili wewe uweze kufikia malengo yako katika kuitumia pesa yako katika hali ambayo iko bora sana. Jambo la kwanza ambalo nataka kukuambia wewe ambalo ni baya sana ni spending more than you make. Angalia vizuri, hii ni point ya kwanza. Spending more than you make ni kujaribu kutumia sana kuliko kile kitu ambacho wewe unajaribu kuingiza. Yaani unakuta katika maisha yetu hapa ya sasa hivi unakuta mtu anatumia pesa nyingi sana, na wakati ile pesa ambayo anaingiza ni kidogo kuliko ile ambayo anataka kutumia. Mfano, labda tuseme kwa waajiriwa, unakuta mtu analipwa mshahara wa milioni 2, lakini katika milioni 2 anatumia milioni 1 na laki 8, pengine save yake yote inakuwa ni laki 2. Kwa hiyo unakuta mtu huyu anatumia pesa nyingi zaidi kuliko kile ambacho anachokiingiza. Kwa hiyo kwa yeye inakuwa ni vigumu sana kuweza kuitumia pesa yake kama kwenda kuiongeza katika mambo yake kibiashara au kwenda kujiongeza katika mambo mbalimbali ya kibiashara. Kwa hiyo stop overspending, acha kutumia pesa sana kwa mambo ambayo sio ya msingi. Ndio maana mtu mmoja nakumbuka alikuwa anasema most of people buy the things they don't need. Watu walikuwa wengi sana au watu wengi sana wananunua vitu ambavyo hawavihitaji, lakini kwa nini wananunua? With the money they don't have, kwa kutumia pesa ambayo pia hiyo pesa hawana. Manake wewe ukiwa unalipwa milioni 2 na unanunua simu ya milioni 2, manake wewe hiyo pesa ya kununua simu ya milioni 2 wewe huna, lakini umejaribu kufanya ni overspending to impress the people we don't need, ili kuweza kuwaridhisha watu ambao pia hatuwahitaji katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa kutumia system hii ya kutumia pesa kiasi ya kwamba unachokiingiza kinakuwa ni kidogo kuliko unachokitoa, huu mfumo unahisi sio mfumo mzuri sana. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mzuri, kama unataka kuwa mwekezaji mzuri, kama unataka kutumia pesa yako vizuri, basi acha kutumia pesa kwa rafu sana. Hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, investing in the thing you don't know. Kujaribu kuwekeza katika vitu ambavyo huvifahamu. Unajua kuna wale watu ambao tunajaribu kuona matangazo, advertisement kupitia labda kwenye YouTube, advertisement kupitia kwenye Instagram, kupitia katika sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao tunaangalia matangazo. Yale matangazo yanakuwa yanavutia sana kiasi ya kwamba tunataka ile quick money, pesa za haraka. Unakuta mtu hana knowledge ya kutosha kwa kile kitu ambacho anataka kwenda kuwekeza. Amesikia watu wanawekeza katika stock market, soko la hisa, na yeye anataka kuingia huko. Amesikia watu wamewekeza kwenye kuku, na yeye anataka kuingia huko. Amesikia watu, lakini hana ufuatiliaji mzuri ambao yeye unaweza kumwezesha kwamba anachotaka kuwekeza ndani yake labda ana taaluma nacho. Kwa hiyo tutumie wakati mkubwa sana katika kuangalia ni kitu gani cha kuweza kuwekeza kwanza, kukiweza kukisoma kile kitu, kukiweza kukitambua na kukiweza kukijua kwanza kabla hujaweza kutia pesa yako. Kwa sababu gani? Investing is very risky. Kuinvest au kuwekeza ni jambo ambalo lina hatari sana, lakini linakuwa lina hatari zaidi pale ambapo wewe utakuwa unawekeza katika kitu ambacho huna taaluma nacho au haukijui kabisa. Hiyo ilikuwa ni point nambari 2. Point nambari 3 ni following the quick money scheme, au unaweza kuziita hizi ni Ponzi scheme. Unafuata zile, unaingia katika schemes, yani utapeli mwingi sana. Wewe unakuwa umekuwa impressed na kiasi ambacho umekuambia. Mfano mtu mwingine anakuambia labda hapa eka shilingi 50,000 au eka shilingi 30,000, baada ya miezi 15 au baada ya miezi 4, baada ya miezi 7 8, wewe utakuwa tayari una milioni 50. Hebu ukiangalia, angalia relationship ya hiyo kauli ambayo unapewa wewe mwenyewe. Inabidi tu tunajiongeza sana. Yaani 15,000 iweze kutengeneza milioni 50 labda ndani ya kipindi kidogo sana. Na unakuwa very impressed na unakuwa very motivated kuweza kuingia katika issue kama hiyo. Kwa hiyo unagundua kwamba Kupitia issue kama hiyo unagundua kwamba wewe unatumia pesa nyingi sana katika kuinvest kwenye hizi Ponzi scheme ambazo zinakupelekea wewe kuweza kupoteza pesa zako sana. Utakuwa unajikuta pesa yako kila siku ikiingia, umekwenda kuwekeza, yule kakwambia ukiweka hapa pesa utapata pesa zaidi. There is nothing like that. Hakuna kitu chenye mfumo kama huo. Kwa hiyo tujaribu sana kuchange katika system yetu ya kutumia fedha. Acha kuingiza pesa yako katika sehemu ambazo wewe hauzijui, kisa tu umemsikia mtu atakuwa tajiri, umekuwa motivated, unaweza kuingiza pesa yako. Na jambo jingine ni not saving the money for emergency, kuto kuweka fedha kwa ajili ya dharura ambayo inaweza ikajitokeza, urgency au emergency ambayo inaweza ikajitokeza muda wote. Unakuta mtu anapoinvest katika biashara au anapoinvest katika jambo lolote ile, anajaribu kuchukua fedha yake yote ambayo yuko nayo, anaenda kuiweka katika sehemu ile moja. Nishawahi kumsikia mwalimu wangu mmoja wa kibiashara alikuwa anaelekeza kwamba usijaribu kuchukua pesa yako yote ambayo uko nayo ukaenda kuiingiza katika sehemu moja. Tujaribu sana kutumia mfumo wa kudiversify, yani kuwekeza katika sehemu tofauti, kiasi ya kwamba biashara iko katika mfumo wa kurisk sana au iko katika mfumo wa kuhatarisha sana. Kwa hiyo inapotokea pale ambapo wewe umewekeza katika sehemu ambayo haijakurudishia faida yako au ile sehemu ambayo imekuwa imekupa hasara, basi usiweze kuanguka sana. Na moja kati ya rule ya uchumi ambayo niliwahi kuisikia kutoka kwa rafiki zangu ambao wanasoma uchumi inasema it is better to anticipate loss than profit. Ni bora kuwa unatarajia kupata hasara katika biashara kiasi ya kwamba kwa kuna pesa nyingine ambayo umeweza kujiwekea binafsi kwamba ikitokea in case imetokea problems kwamba unaweza kucover pale ile sehemu. Hii ni njia bora zaidi kuliko kuweza ku anticipate kwamba utapata profit baadaye alafu ukaja ukapata hasara katika biashara yako. Kwa hiyo tatizo jingine ni kwamba watu hawasave pesa kwa ajili ya emergency ndogo ndogo ambazo zinaweza kuja kutokea. Unakuta mtu anainvest pesa yake yote katika kitu kimoja, ambayo hiyo inakuwa kwa upande mmoja au nyingine inakuwa ni problem kubwa kwa upande wake. Lakini jambo jingine, being scared to take financial risk, kwamba kuna watu wanaogopa sana, mtu anaogopa sana. Mfano sasa hivi labda Tanzania tuna project inaitwa Mr. Kuku Project. Hii ni project moja nzuri sana, ni project ambayo kwa asilimia kubwa sana ni project ambayo inaweza ikawawezesha watu kutoka katika sehemu moja mpaka sehemu nyingine kwa kufanya investment ndogo au kufanya investment kubwa. Unakuta mostly watu wengi sana au asilimia kubwa ya watu anagundua kwamba yani kila kitu bila ya kufuatilia, bila ya kuwa na taarifa nacho, anasema huu ni utapeli, au labda hichi ni kitu gani, au hiki kile ni kitu fulani, au hichi ni kitu ambacho sio kizuri, au hichi ni kitu kibaya, au hawa wanataka kutuibia. Kwamba unakuwa unataka ikupate ile freedoms, yani kila kitu unachokifanya kiwe ni risk free, yani kwamba kiwe hakina hatari hata kidogo. Biashara yoyote ile, na kama unanisikiliza mimi, ukiwa mfanya biashara, ukiwa mwekezaji, ni lazima utambue kwamba kuna level fulani ya risk, lakini tunaipima risk kwamba je, hii riski hii ambayo nataka kuingia, je, inaweza ku afford kwamba ikitokea naweza nika afford kuweza kuivumilia? Am I strong enough to face this kind of risk? Au wewe kwamba huwezi kuiface hiyo kind of risk. Lakini ukiwa unataka kuwa mtu ambaye amefanikiwa sana, na acha kutumia hii tabia ya kuogopa sana kuingia katika financial risk. Financial risk ndo zinaweza kukupelekea wewe kuweza kufika mbali kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Jambo jingine ambalo linawafanya watu wanatumia pesa vibaya sana ni saving rather than investing. Kuna watu wanatumia sana kuweka pesa benki. Usiweke pesa yako benki, pesa haikai benki. Unakuta mtu mwingine anaweka fedha benki. Fedha kila unapoiweka benki inazidi kushuka thamani kwa sababu pesa zinazidi kutengenezwa kila siku. Mfano labda niseme uliweka 500,000 mwaka 2013. Mfano uliweka 500,000 mwaka 2013. Leo mwaka 2020 ukienda kuichukua 500,000 yako, wewe mwenyewe unaweza kugundua ni jinsi gani ile fedha ilivyokuwa tayari imeshuka thamani. Kitu ambacho tulikuwa tunanunua kwa shilingi labda 10,000, kwa sasa utakinunua kwa shilingi 20,000. Manake kuna kitu hapa kimetokea, naweza kusema inflation. Kuna kitu kimetokea kiasi ya kwamba ile fedha imeweza kushuka thamani sana. Kwa hiyo jaribu sana kutumia fedha yako katika kuinvest, katika kuiwekeza. Fedha ya wafanyabiashara, fedha ya wawekezaji, na mtu ambaye anataka kufikia ile uhuru wa kifedha ni lazima awe anaitumia fedha yake katika kuinvest sehemu mbalimbali. Kuna watu wangapi ambao wanafikia kuwa na milioni 10, 20 ziko benki miaka 3, 4, 5 bila ya kuweza kufanyiwa project yoyote? Hii inaweza kuwa inawarudisha nyuma sana, kwa sababu pesa kila unapozidi kuiweka kwa muda mrefu inazidi kushuka thamani. Pesa ni tofauti na ardhi, pesa ni tofauti na vitu vingine vyenye mfumo kama huu. Kuna kitu kingine cha mwisho ambacho nataka kujulisha leo. Haya, hichi kitu kibaya sana katika haya matumizi ya fedha, kwamba having only one account bank. Unakuwa una bank account moja tu, una account moja tu benki. Hii ni problem kubwa sana, kwa sababu unakuta kwamba umeweka account moja, pesa yako ambayo unaweka kwa ajili ya kuwekeza biashara imo humo humo ndani, pesa yako ya matumizi imo humo humo ndani. Na unajua psychology inasema kwamba sisi tukiwa unatambua, au binadamu yoyote akiwa anatambua uwepo wa pesa zake zipo ndani au zipo sehemu fulani ambayo anaweza kuzi access kirahisi sana, basi ni rahisi sana kuweza kuzitoa au kuweza kufanyia vitu vingine. Unajua tu katika mazingira ambayo unaweza kusikia tu labda umepata problem hii, umepata problem nyingine ambayo pengine ingekuwa Kwamba hii ni bank account specific kwa mambo yangu ya uwekezaji, hii ni kwa mambo yangu ya kibiashara, lakini wewe unatumia bank account moja tu, kwamba hiyo inaweza kukupelekea problem gani? Kwamba ukatumia ile pesa ambayo ulipanga kwa ajili ya uwekezaji na pesa ambayo huku ni ya matumizi zote ukaweza kuchanganya katika level moja, ukazichukua zile fedha zote kwa pamoja ukaziingiza katika sehemu moja na ikawa umepoteza sana. Haya ni machache ambayo nilikuwa najaribu kukuonesha, kwa sababu ukiwa umeweza kuisave shilingi 10,000 basi wewe utaweza kusave hata milioni 1. Lakini ukishindwa kutumia vizuri shilingi 10,000 utashindwa kutumia vizuri hata tukupe milioni 20, 30, utashindwa kuitumia vizuri. Ulikuwa nami katika Success Path Network, Nurdin Mohammed, na hii ni Falsafa ya Biashara. Karibu tena, usisahau kucomment pamoja na kulike katika video zetu, na jaribu kushare sana hizi video kwa sababu ni muhimu sana, ni knowledge ambayo inapatikana bure kupitia Success Path Network. Karibu tena, ciao.